Hello watu wangu, siku hii ni siku mwafaka, siku mwafaka sana, kwa sababu tunataka tuweze kumvuta ndugu yetu Kelvin katika kioo kitakatifu chake Mtume wa Ajabu. Watu wangu, niliwaambia Mtume wa Ajabu ni mtume mwenye nguvu kamili za kuweza kudhibiti matatizo yote duniani. Leo hii watu wangu, tunataka tuweze kuwaonesha kazi yake Mtume wa Ajabu, na tunataka tuweze kuwaonesha maajabu yake Mtume wa Ajabu, maana siku hii ya leo kioo hiki kitatumika kumvuta Kelvin mwenye ameweza kuwekwa uenda wazimu katika maisha yake, na leo hii tutajua mahali penye yuko, na nitampigia mzazi wake, nitampa mwelekezo mahali penye utampata, na watu wangu tutaweza kuweka peupe ili muweze kujionea ya kwamba Kelvin mwenye alikuwa mwenda wazimu tutaenda kumsaidia na ataweza kukua sawa kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu na Mtume wa Ajabu. Leo hii watu wangu, kioo hiki kinaenda kuwaonesha miujiza. Leo hii watu wangu, kioo hiki kinaenda kuwafungulia mengi yaliyojificha katika giza. Leo hii watu wangu, nataka niweze kuwaonesha nguvu kamili yake Mtume wa Ajabu, maana kioo hiki kina nguvu, kioo hiki kina nguvu ya kuweza kuangazia nyuma ya pazia ya dunia. Watu wangu, tunataka tuweze kumkaribisha Mtume wa Ajabu, mtume mtakatifu, mtume aliyeweza kuwekwa dunia hii kwa ajili ya kupambana na wachawi, kupambana na mizimu, kupambana na wale watu wanaojaribu kuchukua nyota za watu, wanaojaribu kuharibu maisha ya watu, wanaojaribu kulalia pesa za watu. Leo hii tunaenda kuvunja madhabahu hayo ya kiganga. Leo hii tunaenda kuvunja madhabahu hayo ya kichawi, maana kioo hiki kina nguvu, kitaweza kukuonesha maajabu. Watu wangu, wapo walioweza kunitafuta na wameweza kupona kupitia Mtume wa Ajabu. Wako watu wameweza kuona maajabu makubwa yake Mtume wa Ajabu. Tunawashukuru nyote na muendelee kusambaza jina lake Mtume wa Ajabu, maana nyinyi mko na haki na mmeweza kushuhudia Mtume wa Ajabu nguvu yake. Sasa leo hii tunataka tuweze kuonesha katika kioo hiki kitakatifu, katika kioo hiki kinachoweza kuangazia uchawi wa dunia, kuangazia wabaya. Watu wangu, ninawaambia dunia imebeba mengi na ni lazima utaweza kupitia changamoto nyingi, kwa sababu wako watu wenye wanaweza kuchukua nyota za watu. Sasa watu wangu, tunataka tumkaribishe Mtume Mtakatifu, maana siku hii ya leo ni siku ya kuweza kumvuta ndugu yetu Kelvin katika madhabahu haya, katika kioo hiki kilichotoka milimani chake Mtume wa Ajabu. Watu wangu, kama tunavyojionea, Mtume Mtakatifu, Mtume wa Ajabu ameweza kufika mahali hapa. Niliwaambia siku hii ya leo ni siku takatifu, siku ya kuweza kumvuta.
Mjukuu wangu Riga.
Naam Mtume.
Mjukuu wangu Riga.
Naam Mtume.
Nimeweza kuwasili katika madhabahu hii ndani ya huu msitu.
Naam Mtume. Ndiyo Mtume.
Leo ni siku ya kuweza kumfikisha huyo kijana katika kioo changu kutoka milimani.
Naam Mtume.
Maana huyu kijana aliyeitwa Kevin,
Naam.
maana ambapo dhabihu yake katika ilipofika katika milimani iliweza kufanya kazi ya kuweza kumvuta ndani ya hichi kioo, na leo nitaweza kumweka hadharani kwa kuweza kumfikisha.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo Mtume.
Familia yake itaweza kumtazama ndani ya hichi kioo anavyohangaika, anavyoteseka, maana aliweza kufukuzwa na madawa za kumfanya kuwa wazimu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mjukuu wangu Riga,
Naam Mtume.
maana Kevin sehemu yenye ipo ataweza kuonyeshwa ndani ya hichi kioo, maana mimi nina nguvu zaidi kuliko mitume wote.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Hakuna mtume anayejiita kando na mtume wa ajabu, maana nimekuja kwa kuweza kuwakomboa, kuweza kwa kuwatatulia shida zenyu.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo.
Usiwe mgonjwa, unaweza onyeshwa kama Kelvin atakapoonyeshwa siku ya leo ndani ya hichi kioo kitakatifu kutoka sehemu za milimani kwa mtume wa ajabu pekee, maana niko hapa kwa ajili yenyu, kwa wale waliyetuma ujumbe wao, mahangaiko anayeteseka.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kuna zaidi ya watu sita waliweza kunitafuta, niliweza kuwatazama katika kitambaa changu, maana nilipokuwa milimani.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume.
Mjukuu wangu Riga, mjukuu wangu Riga, maana kuna mishoni nitakapokupea ya kuweza kufika katika familia hii ya kina Kevin,
Naam. Naam Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume.
ambapo nitaweza kumvuta Kelvin ndani ya kioo changu, nitaweza kutuma mpaka kwao nyumbani, Kwa kuweza kuwatembelea.
Naam Mtume. Naam.
Maana kwa kuweza kuwafikishia mafuta yangu, mafuta ya mtume wa ajabu inaponyesha.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Unapofika katika familia hiyo, utaweza kwa kumpaka kichwa, maana aliweza kuharibiwa.
Naam. Ndiyo. Naam.
Hiyo mafuta ina nguvu ya kuweza kuvunja mizimu, mizingi za uchawi, maana mchawi yuko chini yetu kama mimi mtume wa ajabu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Regan, namwona dada Rosa, umeweza kunitafuta dada.
Naam mtume. Ndiyo. Naam.
Hapo umefika kwenye mizimu, hapo umefika kwenye kutatatuliwa.
Ndiyo. Naam.
Hakuna chochote kinayeshinda mtume wa ajabu.
Ndiyo.
Maana nimekuona una kesi ya shamba, una kesi ya shamba, umeweza kununua shamba ukiwa kazi nje, kurudi umeweza kunyang'anywa, uliweza kupoteza title deed zako za shamba, Document za vitu vya kazi, uliweza kuvutiwa na kuwa na mtu kwenda kwenye uganga kufanyia ushirikina.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Siku ya leo ukaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, utaweza kuvivuta peupe zilivyokuwa na mali yako, utaweza kuivuta kwenye kio changu kwa kuonyesha nguvu zaidi zenye mtume aliyekuwa nazo.
Ndiyo mtume. Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Maana nina uwezo kuvuta kitu chochote.
Ndiyo.
Ukuu uliibiwa gari, uliweza kunyang'anywa mali yako, uliweza kukopesha mtu pesa ya kuregesha.
Naam. Ndiyo. Naam.
Nina nguvu za kuweza kuzivuta hizo pesa kwa kutuma mizimu zangu za kutoka milimani kuweza kufikia mtu huyo kwa kulipa deni yako.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Huu unataka mambo na siasa, unataka dawa za kuweza mvuto wa watu, unataka kuvuta watu, unataka kuu ukisemekana unatambulikana, unataka kujulikana, una kipaji, nyota imekufa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 Naam.
Ukiweza kutafuta mjukuu wangu Regan, nina nguvu zaidi ya kuweza kuvuta kipaji kije ndani yako.
Ndiyo. Naam.
Wewe dada unayetazama, umehangaika kwa kazi, umeteseka, maana huwezi kupata kazi.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Tafuta mjukuu wangu Regan, utaweza kuunganisha kazi ya kutoka sehemu za Dubai, Qatar, Saudi Arabia, mahali popote penye unaweza takikana kwenye kazi, naweza kuunganisha na huyo tajiri, maana ambapo imani yako itaweza kuvutia riziki yako ya kazi, maana umekaliwa nyota ndugu, Umekaliwa nyota na familia, maana umeweza kujaribu kukaa na mwanamke katika ndoa yako, unafanyiwa madawa za usiku, unaamka mgongo unauma, unaota watu waliyekufa, mahangaiko, kichwa kinapasua, una ugonjwa wa ngozi, una ugonjwa wa miguu kufura.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. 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 Naam. Naam.
Maana usiweze kuhangaika kwa waganga.
Ndiyo.
Tafuta mjukuu wangu Regan, nipo sehemu za milimani, ni mtume wa ajabu, nafanya kazi peupe na ninakuvutia sehemu yoyote yenye unayetakana.
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Maana kama kuna kitu kiliweza ibiwa, usikufe moyo, tafuta mjukuu wangu Regan.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Regan,
Naam mtume.
nipo tayari kwa kunena na wawili watatu, maana nimeona kuna aliyetuma dhabihu,
Ndiyo. Naam.
nimeona kuna aliyetuma dhabihu na kuona mama, wewe ni mfanyabiashara, biashara yako imeweza kurudi chini, maana kuna mteja aliyekuja kununua na pesa aliyetoa kwa mganga kwa kuweza kuangusha biashara yako.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Yupo mama mwenye aliweza kunieleza kwamba biashara yake iko salama, anaitwa Mama Recho.
Mama Recho, mjukuu wangu Regan, nena na Mama Recho, mwambie kazi yake ni kidogo, kazi yake ni kidogo kwa mtume wa ajabu, maana mizimu zimekataa, maana hiyo duka itaweza kuanguka, hiyo biashara itaweza kuanguka.
Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Amemsukumia ugonjwa kumfanya kuumwa na mgongo, maana katika hiyo ugonjwa akaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, maana nitaweza kwa kumfikishia mafuta hii, mafuta ya mtume wa ajabu, kwa kuweza kujipaka, atakuwa na mvuto wenye wateja wengi, watarudi wale walioondoka.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana anapopaka hiyo mafuta katika duka lake, maana wateja wanaponunua hapo, utakuwa na mvuto mwingi.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Ukaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, akaweza kufikishia mafuta.
Naam. Ndiyo.
Mjukuu wangu Regan, niweze kwa kunitajia watu waliopoteza vitu zao waliokutafuta.
Naam mtume. Ndiyo.
Leo ni siku ataweza kuvutiwa.
Ndiyo.
Wewe wa kwanza kutafuta mjukuu wangu Regan, ukaweza kutazama sauti hii, kwa kuweza kuona sauti hii, kuweza kukusikia, maana ambapo unayesikia una shida, ukaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, usiogope, asiliana na yeye, maana unapowasiliana na yeye ataweza kufikisha tatizo lako katika madhabahu hii, na nitaweza kuiangamiza Upo ukitazama, nafanya mambo hata na kesi.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndio.
Nina nguvu zaidi za kuvuta mtu aliyefungwa maisha, waliyekuwa na kesi kubwa ya mauaji, wanayetafuta kwa kujipindua, waliosukumiwa, watu waliyekufa ndani ya makaburi zao.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Niko na nguvu zaidi ya kuweza kwa kuwasaidia.
Naam.
Kama una kesi, nena na kijana wangu, nena na mjukuu wangu, mizimu zitakuelekeza na ataweza kupa mafanikio na mafuta ya kuweza kumaliza kesi hiyo.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Mafuta ya ajabu, mafuta ya mtume wa ajabu ina nguvu zaidi, ina nguvu ya kufanya kitu chochote ndani ya maisha yako.
Ndio. Naam.
Umehitaji mali, umehitaji kazi.
Ndio. Ndio.
Unapotafutiwa kazi, hauandikwi mwezi, hauishi.
Naam. Ndio.
Tafuta mjukuu wangu Regan.
Naam.
Mafuta hii kama utaweza kuipata kwa kutoka kwa mtume wa ajabu, kutoka milimani, ukaweza kujipaka, wateja watajaa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Ukaweza kujipaka, ukiingia ofisini cheo itajaa, maana utaweza kuongezewa mamlaka, uwe nje ya Kenya, uwe Dubai, uwe Qatar, uwe ulikuwa umeenda kazi ya umedi sehemu ya Saudi Arabia, umetamani kuongezewa kazi, umetamani kuongezewa cheo, mshahara yuko chini, tajiri anakusumbua.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Nena na kijana wangu, nena na mjukuu wangu Riga, ambapo unapoondoka mahali hapa, nitaweza kwa kuacha kazi hiyo, nitaweza kwa kumwachia mafuta ya kuweza kupatia wale watakuwa wa kwanza wa kutafuta uponyaji kwa kupitia mjukuu wangu Riga, maana niko hapa kwa ajili yenu, nimeweza kukumleta duniani kwa sababu ya kuwaponya, maana ni wengi nimeweza kuponya.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio Mtume. Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio.
Mjukuu wangu Riga, mjukuu wangu Riga, nipo tayari ya kuweza kuwaonyesha nguvu zangu kutoka milimani.
Naam Mtume. Naam Mtume. Ndio. Naam. Naam.
Niko tayari kwa kumvuta kijana Kelvin, niko tayari kwa kumvuta kijana Kelvin.
Mvute Mtume. Mvute Mtume.
Wamtazama anavyohangaika, anavyoteseka.
Naam. Ndio.
Dawa hili lina nguvu zaidi.
Naam.
Mafuta ya mtume wa ajabu, una uwezo wa kuvuta mtu aliyepotea.
Ndio Mtume. Naam.
Tazama katika hicho kioo, maana mizimu ziko tayari kwa kumfikisha Kelvin ndani ya hichi kioo, mkaweze kumtazama.
Ndio. Naam. Ndio Mtume. Naam.
Niko tayari kwa kumvuta Kelvin, namvuta Kelvin, namwona anavyohangaika,
Mvute Mtume. Naam Mtume.
unamwona anavyoteseka, unamwona anavyohangaika, ameweza kurogwa akili.
Ndiyo Mtume. Naam, namuona Mtume. Ndiyo.
Mtazama anavyohangaika. Wengi mnasema mjaharibiwa, mjarogwa.
Hey, yeah. Wa, nani kijana mdogo.
Huyo ni kijana anavyohangaika, anakula vitu barabarani.
Ai, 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 ai. Ndiyo Mtume.
Tazama, niko hapa kwa ajili yenu.
Ndiyo Mtume.
Unapotazama picha hiyo, jiulize kama ni familia yako, ingelikuwa wewe ungemtafuta mtume ama waganga.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Naam Mtume.
Maana niko hapa kwa ajili yenu, naponyesha kwa haki.
Ndiyo.
Mafuta yangu ina nguvu zaidi.
Naam.
Huku ulidanganywa na mganga, akikuwa na kutapeli pesa, ataweza kuwekwa wazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ya.
Kelvin anapovutwa katika hichi kioo, mtazame Kelvin,
Ai, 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 ai. Mtume, huyu kijana ni mdogo sana.
ataweza kufikishwa kwao na mtaweza kutazama, mtaweza kutuma mjukuu wangu katika familia zao kwa kuweza kumfikisha na kuweza kumtembelea, na ataweza kwenda na mafuta ya mtume wa ajabu pekee.
Naam Mtume. Naam Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume.
Mtaweza kutazama kutoka milimani na kuweza kumpaka kijana huyo katika kichwa chake, uwazimu utaweza kuondoka, mtamuona akiwa sawa.
Naam Mtume. Ndiyo. Naam.
Ndio maana nguvu zangu naonyesha kazi yangu katika kioo.
Ndiyo. Naam Mtume.
Mtazame huyo kijana Kelvin, mtazame mjukuu wangu, na kutuma katika familia hiyo, ukaweza kutembea na mafuta ya mtume wa ajabu.
Tumemuona Mtume. Tunamtazama Mtume. Ndiyo Mtume. Nipo tayari.
Nimeweza kuijaza nguvu kutoka milimani, utaweza kwa kumpaka kichwa, uweze kufika katika familia yao, ukaweza kuambia, wakaweza kutembeza injili yake mtume wa ajabu.
Naam Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana nimekuja kwa ajili ya kuwakomboa, uwe maskini uwe tajiri, niko kwa kuwaponyesha.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Nimeweza kuletwa katika dunia katika kazi hiyo.
Ndiyo Mtume. Naam.
Mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
naona kuna watu wananitafuta katika milimani.
Ndiyo Mtume.
Niko tayari kwa kuondoka kwa kuweza kuwahudumia, maana wana matatizo tofauti.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo.
Niko tayari kwa kwenda kwa kuwahudumia. Na watazama katika kitambaa changu milimani, na watazama wageni hao wameweza kufika katika milima yenye mizimu za mababu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Mtume wa ajabu pekee. Niko tayari kwa kuondoka,
Naam. Ondoka Mtume.
niko tayari kwa kuondoka.
Ondoka Mtume.
Naondoka mjukuu wangu.
Watu wangu, kama tunavyojionea, Mtume mtakatifu, mtume wa ajabu ameweza kuondoka na kioo chake kitakatifu, na tumeweza kujionea maajabu. Tumeweza kuona kijana wetu Kelvin jinsi anavyohangaika. Watu wangu, nimepewa mission ya kuweza kumtafuta Kelvin moja kwa moja mpaka katika boma yao kwa ajili ya kuweza kumpa matibabu na kumpa maponyaji kupitia nguvu yake Mwenyezi Mungu na kupitia mtume wake wa ajabu. Tunaenda kufanya maajabu na tutaweka peupe. Tunashukuru sana watu wangu wa kutazama. Usisahau kulike na kusubscribe na kucomment na kuendelea kueleza injili yake mtume wa ajabu, mtume mwenye nguvu.